Nilikumisi mke wangu, nilikumisi sana. Habari ya kwako, habari ya hapa, mnaendeleaje mke wangu? Hmm? Vipi mama? Nilikukumbuka sana. U mzima lakini, na walioko hapa nyumbani, shangazi naye alifika salama?
Wazima kabisa mme wangu, karibu nyumbani, karibu sana na pole na safari. Natumai haujachoka sana na safari.
Hapana mama, mimi niko salama kabisa na najisikia vizuri na nashukuru Mungu nimerudi salama, nimekuta familia yangu salama. Hofu kubwa ilikuwa ni juu yako, lakini maadamu nimekukuta salama mke wangu, mimi nafurahi kwa hilo.
Habari ya kwako Imelda, unaendeleaje? Vipi zatoka siku ile? Unajisikiaje? Shangazi yako Chantel umemwachaje huko? Anaendeleaje? Mbona mjaja naye?
Naendelea vizuri mamdogo. Habari ya kwako, habari ya hapa nyumbani. Mama Witch Doctor yupo? Witch Doctor yupo? Mbona simuoni mama Witch Doctor, ama amejificha chumbani kama kawaida yake?
Wewe atakupiga mamako yule, si unamjua na kisirani chake. Yuko zake chumbani huko, aliwasikia mmekuja akaondoka akakimbia. Sasa sijui kwa nini anakimbia kimbia, sijui anachoogopa kitu gani. Sijui amwamini mume wake, sijui ajiamini mwenyewe, sijui yukoje yani mama yako.
Mama Witch Doctor akikasirika, yani sura yake inajikunja, yani inajikunja hatari. Mama mdogo, niambie na wewe hautokuwa kama mama Witch Doctor, kwa sababu mama Witch Doctor alikuwa ananipiga, ananikunyuga makofi, yani ananikunyuga makofi hatari.
Kama na mimi unataka nianze kukupiga kama mama yako Witch Doctor ambaye unamuita, eh? Mimi sipigi watoto, watoto hawapigwi, watoto wanabembelezwa, watoto wanaelekezwa, watoto wanaelimishwa. Kwa hiyo usijali, mimi niko hapa kwa ajili yako, wala hata usiwe na hofu. Huyo mama Witch Doctor sasa hivi asubutu kukugusa, kisubutu tu, na yeye tunampa makofi. Ila sasa usimchokoze, usimletee jeuri, kwa sababu ukimletea jeuri yule na alivyokuwa na hasira kali, atakupiga mwanangu, na mimi nitashindwa kukuokoa. Kaa mbali naye, mkimbie mkimbie, eh? Mimi nitakuwa nakutetea mambo mawili matatu, lakini usilete ugomvi. Haya, nenda kapumzike, na Sara yupo, nimemwagiza dukani, akirudi tu utamuona ili muweze kucheza cheza naye, eh? Najua maanake hapa utakuwa mpweke, watu wazima wote, lakini Sara yupo.
He? We shangazi yake Imelda, ni nini unatoa kitandani kwangu? Unajua sio tabia nzuri kwa shangazi yake kukaa kitandani kwa watoto. Hebu fanya utoke bwana. He? Unanifanya hadi mimi na mke wangu tunashindwa kuenjoy maisha kwa sababu yako. Fanya utoke. Toka kabisa huku ndani. La sivyo mimi nitakuacha hapo nikalale sebleni. Ondoka bwana. Kuwa na adabu na watoto, kwa sababu hata siku ile ambayo nilikuwa nimelala huku nilishangaa ulikuja umelala hapa pembeni yangu. Wewe unalalaje pembeni yangu? Wewe ni mke wangu. Hebu fanya uondoke bwana.
Yaani Dorian, sasa hivi umenisahau kabisa. Yaani umenisahau mimi ambaye tulikuwa tunalala wote, tunaamka wote, tunaishi wote, eh? Kwa sababu ya hiki kitoto Sara ambacho kimekuja kikakuwekea dawa, kikakupumbaza. Yaani kimenifanya mimi niwe na sura ya shangazi yake. Yaani wewe unione kama shangazi yake, unaniona kama mimi ni shangazi yake. Hmm? Hebu niangalie vizuri nikigeuka, eh? Mimi ni shangazi yake huyo Sara. Ama unasema tu. Unasema tu. Hebu pambanua hiyo akili yako vizuri, unitizame vizuri. Mimi ni mke wako Dorian. Ulikuja kijijini ukanioa, ukanileta mjini ili tuweze kujenga familia. Sasa familia gani tutakao jenga wakati we mwenyewe haueleweki? Yaani hiyo kichwa umebeba tu ni kubwa kubwa kama tofali, haina akili huko ndani. Hmm? Na kwa upumbavu wako ndo kwa sababu umepumbazwa. Wewe unaletaje kitoto ambacho haukielewi? Yaani unaenda kuokota huko kama umeokota msukule, unaleta nyumbani. Umesikia hichi ni kituo cha kulelea watoto yatima?
He? Shangazi, yaani maneno yanakutoka, yanakutoka shangazi. Mimi sijawahi kuoa, mimi nitaoaje? Yaani wewe ulivyokuwa mtu mzima hivyo, mimi nimekuoa kweli? Nikakuleta wapi? Ama shangazi unanitaka mimi, wewe fanya uondoke. Mimi sitomwambia Sara kitu chochote. Fanya uondoke, lakini tambua kwamba mimi Sara nampenda, alafu sitaki aondoke hapa nyumbani kwangu eti kwa sababu amekasirika. Mimi niko na shangazi yake. Wewe shangazi yake hauwezi kunisaidia kitu chochote. Wewe fanya uondoke, fanya uende mapema kabisa, uende.
Nimesema sitoki hapa ndani. Yaani sitoki hapa ndani mpaka kieleweke. Sitoki, siendi popote nakwambia. Kama mimi shangazi yake Sara tutajua, nimekwambia. Na kama unaondoka nenda wewe, lakini mimi hapa siondoki. Yaani unataka ukanipige mbavu zangu, ukanipige pale sebleni. Niwe wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka.
Yaani hauna akili kabisa wewe. Umesikia wewe mwanaume? Hapa tunalala wote na mpaka kieleweke, na hizo dawa ambazo zinakupumbaza ziweze kuisha, na nione kama utakimbia ama utaenda wapi.
Shangazi, mi naona unanikosea adabu. Wacha mi niondoke niende zangu sebleni, kwa sababu mimi kupigizana kelele na wewe shangazi yangu, mimi siwezi. Mimi ninakuheshimu. Kwa hiyo mimi nina mke wangu anaitwa Sara, naomba ulielewe hilo. Na mimi siwezi kuoa wazee. Sasa mi nakuoaje we mzee? Eh, we fanya uende bwana, mtoto wako akikukuta huku itakuwa sio picha nzuri. Mbona umeng'ang'ania hapo kitandani? Shangazi, mimi naomba uongee na huyu mtu mzima mwenzako, kwa sababu mimi nimemuoa binti yake. Yeye anakujaje analala chumbani na mimi? Hiyo sio adabu. Mimi siku hadi nikashtuka, nikaogopa, nikajua msukule. Eh? Vipi? Kwa nini anafanya hivyo? Yaani hadi siku hiyo Sara ameshikwa na hasira, ameenda kukaa kule kwenye kevu. Mimi nikaona hilo, nikaona sio vizuri, lakini nikaona nilipuuzie tu. Ila sijamwambia Sara mwenyewe. Naogopa kumwambia kwa sababu sitaki aniache. Mimi Sara nampenda tena nampenda sana. Hebu ongea na huyu mtu mzima mwenzako, aache hayo mambo, ni ya aibu. Ama mganga wake amemtuma.
Dorian, eh? Uko sawasawa baba? Uko sawasawa kabisa. Yule si mke wako ulienda kuoa kijijini? Na huyu Sara ni mke wako mdogo, kwa hiyo wewe ni dume la simba mwanangu, unaishi na wanawake wawili. Eh? Huyo sio shangazi, huyo ni kikongwe ambao ulienda kujibebea mwenyewe. Yaani ukaenda kubeba mfupa, ukaenda kuutoa kijijini. Yaani kitu kimeshaisha makali, eh? Mwanangu. Hakinoleki tena, ukaenda kuleta, umeoa wewe. Sasa hivi unamwona shangazi, jamani makubwa maajabu haya. Ama mtoto wangu, hivyo vitu ambavyo wamekulisha ni vitu gani jamani? Maanake Shanteli alinieleza akaniambia kaka yake amelishwa vitu. Sasa hivi ndo naanza kuamini jamani, Mungu atusaidie.
Shangazi, unanitisha. Mi nawezaje kuishi na wanawake wawili? Naishije na wanawake wawili eh? Wanawake wawili? Mimi Dorian, mamangu asingekubali mimi niishi na wanawake wawili. Sasa mi naishije na wanawake wawili? Shangazi, watakuwa wamekulaghai, watakuwa wamekudanganya shangazi yangu. Mimi sio Dorian ambaye naweza kufanya kitu kama hicho. Eh, shangazi, na wewe unaamini kabisa mi naweza nikaishi na yule bikizee? Mimi kabisa nikabeba yule mtu ambaye majira yake yameshabadilika, nikabeba nikaleta nyumbani, wakati mi nahitaji mtoto, nahitaji mdogo wake Imelda aweze kucheza na Imelda. Shangazi, wewe unaamini hivyo?
Bwana hakutaki mwenzangu. Hebu fanya utoke huku ndani bwana, unamuumiza mume wangu eh? Unamuumiza mpenzi wangu, aje aoge, ametoka safari amechoka, alikuwa kwenye matatizo, aje aoge apumzike, nimpe chakula apumzike mapema. Wewe umeng'ang'ania huku ndani, unang'ang'ania nini? Unasemaje binti? Unasemaje binti? Unasemaje? Eh? Nitoke huku ndani? Yaani wewe sasa hivi umeshakuwa na kiburi mpaka unaingia ndani kwangu bila hodi. Yaani unakuja kuniambia mimi nitoke huku ndani. Nitoke niende wapi? Nitoke niende wapi? Wewe ndio uliolewa na Dorian. Mimi niliolewa na Dorian. Alinitoa mbali, nimepanda. Unajua nimepanda mabasi mangapi mpaka nikafika hapa? Wewe unanichezea mimi? Eh? Una mchezo na mimi? Hebu fanya utoke hapa kabla sija kung'ata hiyo pua yako mbuzi we. Shogangu umechanganyikiwa, haujui hata uanzie wapi. Sasa sikiliza nikwambie, utoke ama nikupe makulabu. Toka kabla sijakupa kulabu, yaani kulabu tatu tu. Mkojo piu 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 piu. Unajua makofi yangu mimi, makofi mazito. Yaani mimi sina show mbovu. Yaani nitakubangua, nitakubangua kama korosho. Fanya utoke. Hebu fanya uende, uende bwana. Mimi usiniletee mchezo kwa sababu mimi sijaja kuchekeana na wewe. Leo utalala sebleni, Dorian atalala kitandani na nitalala naye mimi. Nimesema sitoki, sitoki, nakwambia sitoki. Nitoke niende wapi? Niende kalale sebleni? Niwe wa kwanza kulala, wa mwisho kuamka? Na kwa nini nilale sebleni wakati mimi ni mke halali wa Dorian? Eh? Mimi ndo Dorian ambaye alinioa. Angekuwa ananiona nimezeeka, angekuwa ananiona mimi sifai, angeniacha kule kijijini kwetu. Kwa nini alinichokoza? Kwa nini alinileta mjini? Eh? Mimi sitoki, nakwambia leo utaniua. Nimesema sitoki, sitoki, nakwambia sitoki, na nitawekea sumu wote mfe, sitoki. Unatoka hautoki? Nikuongeze jingine. Unatoka ama nikuvute na winchi? Unatoka mama? Nakuuliza, unatoka utoki? Nipe majibu haraka haraka, kwa sababu mimi sina muda kupoteza hapa na wewe. Nataka utoke tena kabla wageni hawajatusikia kwamba mimi nakubangua, kwa sababu sitaki wakwe zangu wajue kwamba mimi ni mkorofi. Umesikia wewe? He? Mama Witch Doctor, unatoa nini kitandani kwangu?
Toka bwana kitandani kwangu, mama witch doctor. Usikute umekuja kunipiga mimi hapa bure. We kiberenge uliokosa mkia, nitakupasua. Yaani sasa hivi nitakupiga kibao kimoja ukadondokea hera madukani huko. Una kazi ya kunipigia kelele. Yaani hapa nimevurugwa, naona nivuruga.
Toka bwana mama witch doctor, nitamwita baba yangu. Wewe umekuja kufanya nini chumbani kwangu? Toka bwana, mimi sijakuita hapa. Baba, baba, mama witch doctor ananipiga baba.